Ya Corona, baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Homa Bay sasa wanapendekeza kufungwa kwa shule ili kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. Aidha, viongozi hao pia wanaelezea wasiwasi kuhusiana na utayari wa kaunti hiyo kushughulikia janga la corona endapo mambo yatakuwa mabaya. James Latano anaarifu zaidi.
Visa vya maambukizi ya corona vimezidi kuongezeka katika kaunti ya Homa Bay na hata kupelekea afisi za kaunti chini ya usimamizi wa gavana Cyprian Awiti kufungwa baada ya mtu mmoja kufariki na wafanyikazi wengine 6 kupatikana na virusi vya corona. Sasa viongozi kutoka eneo hilo wanamsuta kuwajibika ili idadi ya maambukizi zipunguzwe.
We were not prepared. When COVID struck in March, we had 0 ICU beds. 7-8 years down the line. A county that has been getting 6 billion every year for 7 years consistently. 40 billion shillings down the line, not a single ICU bed. And it had to take COVID for us to scramble 10 ICU beds. And 10 ICU beds for a population of close to 1.4 million is nothing.
Viongozi hawa pia wakidhihirisha wasiwasi wao na usalama wa wanafunzi haswa wanaosomea shule za mabweni.
We are actually to some extent scared because in as much as we have tried to maintain the protocols for containment of COVID-19 in the schools, outside in the villages, that is actually not there. So the students leave the schools, they go out, they mix with the community members, where most of the parents may not even be using even masks, not even bothered about the protocols for COVID-19.
Huku kaunti ya Homa Bay ikiwa moja ya zilizoripoti maambukizi ya corona shuleni, mbunge wa Ndhiwa Martin Sowino sasa anapendekeza kufungwa kwa shule.
Education can wait, but life lost, you can't retrieve. So we have to put our education right. Now that they are allowed from 4s and class 8 to be in school. Some are in boarding. Even if you have cases like we do have now, you can't close those schools.
James Latano, runinga ya Citizen, kutoka jimbo la Homa Bay.